إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المرشدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Naam, katika tambihi yetu ya leo tutaangalia kitabu al-Qadha, kitabu kinachohusiana na hukumu ya hukumia mambo. An Buraida radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadithi imepokewa kutoka kwa Buraida radhi za Allah ziwe juu yake kwamba amesema mjumbe wa Allah sala na salamu za Allah ziwe juu yake, alqadha'u thalatha, alqadha'u thalatha, makadhi wako aina tatu, ni kuhukumia mambo wako wa aina tatu. Ithnani finnar, aina mbili ni watu wa motoni, aina mbili ni watu wa motoni. Wa wahidun fil janna, na mmoja ndiye atakayekuwa mtu wa peponi. Allahumma janna min ahli janna wa na'udhu bika minan nar. Wa rajulun arafa alhaqqa falam yaqrid bihi, rajulun arafa alhaqqa qada bihi fahuwa fil janna. Rajulun arafa alhaqa, mtu ambaye aliyejua haki, faqadha bihi, akahukumu kama inavyostahiki haki, fahuwa fil janna, huyu atakuwa ni mtu wa peponi. Aliyejua haki akahukumu kwa hiyo haki, huyo atakuwa ni mtu wa peponi. Wa rajulun arafa alhaqa falam yaqdha bihi, na mtu ambaye ameijua haki na wala hakuhukumu kwa haki hiyo, wajara fil hukmi fahuwa fil nar, na akafanya jeuri katika hukumu, basi huyo ni mtu wa motoni. Amejua haki lakini hakuhukumu kwa haki hiyo na akafanya jeuri, tanifanya nini? Shaamua, nimesema, nimesema, hakuna wakubadili. Fahuwa fi nar, huyo ni katika watu wa motoni. Wa rajulun lam ya'rif alhaqqa faqada linnas ala jahli, na mtu ambaye haki hajaijua lakini yeye anawahukumia watu juu ya ujinga wake, juu ya kutokujua kwake, anahukumu. Fahuwa fi nar, huyo ni mtu wa motoni. Rawahu al-arba'at wa sahahu al-Hakim. Hao ndio marawi wa hadithi, mpokea maimamu wanne na akaipa daraja ya kuwa ni hadithu sahih al-Hakim.
Ameijua haki kaihukumu kama ilivyo haki, huyu ndio mtu wa peponi. Lakini mtu ameijua haki akahukumu, akaacha kuhukumu kwa haki aliyoijua na jeuri juu, akafanya jeuri kwa kutumia nafasi, wadhifa, cheo, ukubwa aliyokuwa nao, ni mtu wa motoni. Mtu hajui haki ikoje, lakini akaenda kuwahukumu watu hivyo hivyo katika hali ya ujinga au ile qala waqila, nimesikia nimesikia, kahukumu wala hana ujuzi na lile jambo. Huyu ni katika watu wa motoni. Wa Abi Hurairata qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man waliya alqadaa faqad dhubiha bighairi sikin. Subhanallah. Man waliya alqadaa, mwenye kuwa kadhi, mwenye kuwa hakimu, mwenye kuwa hakimu, faqad dhubiha bighairi sikini, huyo amechinja pasi na kisu, amechinja pasi na kisu. Rawahu Ahmad wal arba'at wa sahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kutoka kwake huyo Abu Huraira radhi za juu yake amesema kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum satahrisuna ala al-imara, hakika nyinyi mtakuja kuwa na tamaa ya uongozi, mkayasimamia mambo ya watu. Unapupa mwenyewe ukawe kiongozi usimamie mambo ya watu. Tafika wakati nyinyi mtakuwa na pupa ya uongozi nyinyi, nipe mimi, nipe mimi, mpaka na fedha watu wanatoa. Awe kiongozi tu, awe nafasi, nafasi. Wasatakunu nadamata yauma alqiyama, lakini kumbukeni itakuwa majuto siku ya Kiyama. Umeuomba uongozi wewe, ukapewa nafasi kwa kuitafuta wewe mwenyewe, utakuja kujuta siku ya Kiyama. Wako masahaba alikuwa wanalia kabisa, akiambiwa kama apewa nafasi asimamie jambo, mtu anakataa kabisa, hataki kabisa habari ya kuwa kiongozi. Wewe unaomba mwenyewe upewe, utakuja kuwa ni majuto siku ya Kiyama. Unabeba yako na ya watu, wewe ni kiongozi wao, unayabeba na ya kwao. Fanimati almurdhiya, fanimati almurdhiya, ni mnyonyeshaji mzuri katika dunia. Wabisa alfatima, lakini ni muachishaji mbaya akhera. Fanima almurdhiya, ni mnyonyeshaji mzuri katika maisha ya dunia haya, furahisha. Wabisa alfatima, na lakini muachishaji mbaya kabisa katika maisha ya akhera. Uongozi.
Ni mnyonyeshaji mzuri katika maisha ya dunia. Uongozi ni muachishaji mbaya akhera. Raha duniani, unasifiwa, unapata vipato, unapata hadhi, heshima, lakini akhera satakunu nadama, kwa majuto. Bora ubaki wewe na familia yako tu, maana hata uongozi wa familia yako tu pia unakusubiri akhera. Sikwambii sasa umechukua jukumu la kusimamia jamii ya mtaa, mtaa tu, wale watu waliozunguka mtaani kwako kwa kiongozi wao, akhera una dhima. Sikwambii sijui kata, wilaya, sijui mkoa, sijui nchi. Si haramu, lakini kuna indhari kubwa kwamba uwe makini, unabeba mizigo ambayo akhera utatakiwa utafute majibu ulichofanya juu yao, ikiwa ni kheri au shari utabeba. Walilala na njaa au walikaa na kiu, walidhalilika, lakini ikiwa kheri walipata neema, walishiba, alhamdulillah, itakuwa kheri kwako. Lakini waliteseka, kana njaa, kana kiu, walidhalilika, utabeba wewe siku ya Kiyama. Wewe ndio ulikuwa kiongozi wao, utakuwa masuuli siku ya Kiyama. Satakunu nadama yaum alqiyama, itakuwa ni majuto siku ya Kiyama.